Kwanza tukumbuke ya kwamba sheria mpya imekuja kutokana na mapungufu tuliyokuwa nayo kwenye sheria ya zamani ya mwaka 97 Plant Protection Act. Na katika utungwaji wa sheria hii mpya pamoja na kanuni zake tumezingatia mapungufu hayo. Moja ya mapungufu ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni eneo la udhibiti wa uingizaji holela wa mimea au mazao yatokanayo na bidhaa za kilimo nchini. Kwa kanuni hizi tutaboresha kwanza huduma za ukaguzi, tutaboresha utoaji wa vibali. Kwa hiyo moja kwa moja itatusaidia kuondoa uwezekano kwa kiasi kikubwa wa kuingia kwa visumbufu vigeni ambavyo vimekuwa vikiingia na kufanya madhara makubwa ya kiuchumi au madhara ya kibiashara. Katika eneo moja ambalo tumeliboresha ni kuhusu eneo la upembuzi yakinifu. Kabla mzigo ujaingia nchini lazima ufanyike upembuzi yakinifu ili kujua madhara ambayo yanaweza kaingia kupitia biashara hizo. Kwa hiyo kwa kutambua madhara ambayo yanaweza kaingia kupitia biashara hizo, tunaweka mikakati mbalimbali ya kuzuia ili visumbufu hivi visiingie nchini, kwa sababu sasa tuna uwezo wa kujua kabla mzigo haujaingia nchini. Mikutano hii ya wadau kwanza ni muhimu kuhakikisha kwamba sheria yetu tunaiboresha kwa kuhakikisha kwamba kila eneo ambalo linahitaji kuwekwa kwenye kanuni zetu limekuwa taken care. Kwa hiyo baada ya mchakato huu wa kukusanya maoni ya wadau, tutazingatia maoni yetu katika maoni hayo kwenye kanuni, na baada ya kuboresha sasa tutaikabidhi kanuni, rasimu ya kanuni serikalini ili mchakato wa kuipitisha na hatimaye ianze kutumika uweze kukamilika, na hatimaye kanuni hizi tuanze kuzitumia mara moja.